Afisa habari wa wananchi Young Africans ameweza kufunguka mara baada ya kuweza kufunguliwa kwa dirisha kubwa la usajili hii leo rasmi. Alikamwe ameweza kuwatoa hofu hasa mashabiki wa wananchi Young Africans na kuwataka wawe watulivu, wakiamini wauamini uongozi wao kwa kile ambacho wanaenda kukifanya, kwamba wanachoenda kukifanya ni usajili mkubwa tu ambao utaenda kuleta ubora zaidi katika klabu yao ya wananchi Young Africans. Lakini kuna tetesi mbalimbali ambazo zipo kuhusiana na wachezaji wanne ambao inasemekana kuwa kocha Miguel Gamondi majina yao ameweza kuyatoa yaweze kukatwa katika kikosi cha wananchi Young Africans, akitajwa Kennedy Musonda, akitajwa Skudu Makudubela, akitajwa mchezaji waziri wa maji Joyce Lomalisa Mtambara, lakini pia akitajwa mchezaji Augustine Okrah. Pia ni wachezaji ambao wanatajwa kuachwa katika kikosi cha wananchi Young Africans. Lakini pia uongozi wa Young Africans umemhakikishia kocha Gamondi kwamba wataenda kumfanyia usajili ambao utakuwa bora kwake, utaenda kumpa mafanikio makubwa zaidi katika msimu unaokuja, hasa mara baada ya msimu huu pia kuweza kuondoka na mafanikio makubwa zaidi akibeba makombe mawili makubwa, kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, bila kusahau kombe la CRDB Federation Cup. Hivyo mashabiki Ali Shabani kama amewatoa hofu na kuwataka wastaarabu, wawe wavumilivu na wawape muda mashabiki wape muda viongozi waweze kufanya kazi yao, hasa katika sakata zima la kuweza kusajili kikosi. Asante kwa kuichagua Mtanange TV, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.